Naomba nijue utaratibu unaotumika katika utoaji wa mikopo kwa wanachama wa TALGWU ukoje? Kuhusu swala la matumizi ya fedha za wanachama kama tunavyokatwa, basi walau tungekuwa tunawekwa wazi kwamba sasa kutokana na michango yenu basi mnachofaidika ni 1, 2, 3.
Mfano mimi nimeajiriwa mwaka 2006, lakini mpaka leo sioni sababu ya kuficha ninapokea nini. Mimi napokea mshahara wa TGS A5 toka nilivyoajiriwa. Huu ni mwaka wa 12.
Kuna swala la malipo ya fedha za kujikimu. Wana watumishi unakuta wote mmeajiriwa kipindi kimoja, lakini hawa wengine wamelipwa hela za kujikimu, wengine hawajalipwa. Na kwa bahati mbaya unakuta kama sisi watendaji tumeajiriwa, unakuta na walimu wameajiriwa. Sasa hawa walimu wanaenda kufanya kazi huko ambapo na sisi watendaji tunaenda kukutana nao. Sasa mnapokutana katika stori au mazungumzo, wanasema sisi tumeshalipwa na halmashauri hela za kujikimu. Ukiangalia nyie hamjalipwa.
Jinsi ya utaratibu wa kujiunga na chama ni hiari au ni lazima?
Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri katibu, ulipofika anza kwanza kuboresha eneo hilo la kwenye matawi, kwa sababu tujue wanachama wapo wangapi, walio hai, kuna matatizo gani. Hayo tungeweka vizuri kwenye matawi, hata huku juu kunakuwa kwepesi sana katika uongozaji. Watendaji ambao walikuwa wanaajiriwa siku za nyuma, miaka ya nyuma, walikuwa wanaenda mafunzo. Utasikia wanaenda mafunzo Mbeya, wanaenda mafunzo wapi, wanapata mafunzo, wanaporudi wanaanza kufanya kazi. Lakini naamini kwa watendaji walioajiriwa hivi karibuni hawajapata hayo mafunzo.
Hoja yangu inahusu mali za chama. Mimi kama mwanachama natoa mchango kila mwezi, lakini chama kinakaa management, nafikiri ni taifa, wanaandaa mpango wa kujenga majengo mbalimbali, yani vitega uchumi. Lakini mimi kama mwanachama sina taarifa, sijashirikishwa kwenye kujenga, na hata mapato yanayopatikana kwenye hayo majengo sipati taarifa, lakini pesa yangu inachukuliwa kila mwezi. Tafsiri yake ni nini?
Kama mtu unazaliwa na unajua kabisa baadaye utakufa, basi mi nafikiri nijue lini labda kama nimeingizwa kwenye TALGWU, maanake mimi sijaingia kwa hiari, mimi nafikiri nimeingia kwa lazima. Mwisho wa siku nimekuja kugundua tu kwamba niko TALGWU, lakini sikupewa kuahidi kwamba TALGWU iko hivi, unatakiwa uingie hivi, lakini nilienda mpaka kwa afisa utumishi na akanielezea kwamba ulitakiwa upewe fomu ujaze, ukishajaza ingekuja kwangu ningethibitisha kwamba ninapitisha makato.
Ziko changamoto za kimfumo zinazotokana na jambo hili ambazo tumejaribu kuzishughulikia, lakini sio kweli kwamba ni kwa sababu ya chama kinakuwa kina nguvu alafu kingine kisichokuwa na nguvu ndio tusiweze kulipwa. Hapana, shida iliyokuwepo hapa kubwa ni ya kimfumo. Walimu wanasimamiwa na halmashauri kimfumo hivi karibuni, lakini muda mwingi waliajiri, mifumo yao ya ajira ilikuwa iko chini ya serikali kuu. Kwa hiyo bajeti zao za malipo ya stahiki mbalimbali 90% mpaka leo zinatoka wizarani. Ni tofauti na watumishi wa kada nyingine ambao 90% zinategemea uendeshaji wa mapato ya ndani, na pale halmashauri inapokuwa imezidiwa inapeleka taarifa serikalini na hatimaye serikali inaangalia uwezekano wa kulipa hayo madeni. TUCTA ndio ni mwavuli ambao tunaunganisha nguvu ya vyama vyote kwenda kukaa mezani na kuongea na mwajiri. Katika utumishi tulionao leo, lolote linaweza kutokea katika mazingira usiyoyajua, hujui nini kitatokea, na nafasi pekee ya mtu wa kukusaidia ni chama chako cha wafanyakazi. Nilisema pale mwanzoni, ukipata jarida hili utaona orodha ya kesi za watendaji mbalimbali kama sisi waliokuwa na migogoro mbalimbali ya kesi za jinai, namna gani chama kimeshughulika nao. Sasa wakati huo umepata matatizo, ajira imekoma, uko kwenye changamoto, kama hauko kwenye chama cha wafanyakazi itakugharimu. Kwa hiyo mimi nawashauri na kuendelea kusisitiza kwamba wala huna sababu ya kufikiria kujitoa kwenye chama, kwa sababu utapoteza, regardless kwamba utaendelea kukatwa, lakini utakosa haki yako ya kutetewa pale changamoto zinapojitokeza.
Huna vigezo, unakuja unaambiwa kazi ya mtendaji wa mtaa, si ndio, inahitaji uwe na hiki.
Sifa za kuingilia zimeorodheshwa, sifa za kupanda cheo zimeorodheshwa. Ndo sawasawa na hii muundo huu wa watendaji wa mitaa umetoka mwaka 2013, waraka wa maendeleo ya utumishi huu hapa. Ukiuhitaji njoo pale ofisini utaupata, utaonyeshwa. Huu unakueleza wewe sifa za kuingilia na sifa za kupanda cheo. Kutoka mtendaji wa kata daraja la tatu kwenda daraja la pili, sifa ya kuingilia ni diploma, mtendaji wa kata. Lakini kutoka la tatu kwenda la pili, kuna mwenzetu mmoja promotion yake iko pending hadi leo, wanahitaji degree kwa sababu hakiwezi cheo kimoja kikaingiliwa na sifa mbili. Haya, je, hao watakayokutana na hilo? Nake mtu even if certificate huna, unataka upande. Sasa je, yule mwenye diploma anayetaka kupanda daraja la pili anaambiwa cheti cha degree, yule atasema. Of course mtanisamee kwa sababu sisi huku utumishi hatuna majibu ya kuumauma. Ukweli ndio huo. Mimi nitaeleza kwa mujibu wa kanuni, sheria na taratibu. Sasa kama itaonekana tu mtu unakaa kwenye vikao karezi tu hoja, mimi nimeajiriwa 2000 na ngapi hadi leo sijapanda cheo, twendeni shule, ukweli.